Idadi ya wagonjwa 11 wanaotokana na ugonjwa wa vipele visivyo vya kawaida inatarajiwa kutangazwa hivi karibuni, huku Uingereza ikihifadhi maelfu ya chanjo kutokana na hofu ya kuongezeka maambukizi ya ugonjwa huo. Dalili za awali za ugonjwa huo ni homa, vidonda, maumivu ya kichwa, maumivu ya misuli, maumivu ya mgongo, uvimbe, kuhisi baridi, kuchoka na vipele ambavyo mara nyingi huanza kutokea usoni kisha kuenea sehemu nyingine za mwili pamoja na sehemu za siri. Taarifa zinaeleza kwamba ugonjwa huu ni nadra sana kuua watu, hivyo huua mtu mmoja kati ya watu 10 ambao wameambukizwa na hausambai kwa urahisi. Ugonjwa huu ni wa kitropiki, yaani unaenea kwa ukanda fulani hivi, huku miongoni mwa nchi ambazo zimetajwa kuenea ugonjwa huo ni Marekani, Uhispania, Ureno na Kanada. Maafisa wa afya wa nchi ya Uingereza wametangaza kuwa ugonjwa huo ni wa mlipuko na kueleza kwamba ugonjwa huo umetokea kwa tumbili, hivyo hadi kufikia sasa hivi tayari kuna idadi ya watu 9 walioambukizwa ugonjwa huo, lakini bado virusi havijaenea zaidi. Aidha, maafisa wa afya wameeleza kuwa huenda ugonjwa huo ukaongezeka kwa kasi zaidi ya hapa, huku tahadhari mbalimbali za kiafya zikitolewa kwa wahudumu wa afya, wauguzi na madaktari kuhusu watu wenye dalili za ugonjwa huo. Kutokana na ugonjwa huo, mawaziri wa Uingereza wamekuwa wakitoa kampeni ya afya kwa wananchi. Mkuu wa matibabu wa shirika la usalama la afya la Uingereza, Dr. Susan Hopkins, amewataka wanaume kuangalia kama wana vipele visivyo vya kawaida kisha kuzungumza na daktari wa afya kuhusu suala hilo. Shirika la uangalizi wa madawa ya kulevya nchini Uingereza limesema kuwa linafuatilia mlipuko wa ugonjwa huo na kufanya kazi na makampuni mbalimbali ili kuleta matibabu yanayofaa. Makala hii imeandaliwa na kusomwa kwako nami Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.